Lakini kibibi hakuja na mikarawanda. Kibibi ule lile lilikuwa ni fingo lililowekwa pale kwa niaba ya vita vilivyokuwa vimetokea. Vita vile likachukuliwa fingo, vilipiganwa vile vita Mtoni, wakashinda vile vita. Na huyo mtawala Bore alikuwa akaa Sadani huko baya Bagamoyo. Vita vilipiganwa pale wakashinda Mtoni enzi hizo. Bore akatangaza kurudi pale, wazee wakaona huyu akarudi atakuja tuchezea, maana ndaunda jeshi kubwa. Tukachukue fingo tuje tufinge hapa mjini pasiingie tena vita. Leo watu wakaenda wakavuka Pemba, na kule kuvuka Pemba yamekwenda matabaka matatu, ambayo matabaka matatu haya muelewe, kuna simba mbili, kuna mkumbi wa tembo na machafi. Ukimtagusa mimi nitakwambia mimi mkumbi wa tembo, ukimgusa Savo atakwambia yeye machafi. Haya matabaka matatu ndo alikwenda Pemba kuchukua hayo mafingo. Mafingo yaliyopatikana kule ni mawili, ambaye ni fingo jike na fingo dume. Yakachukuliwa Pemba kule yakaletwa, ikaambiwa lakini mafingo haya hayakai sehemu moja. Ndio fingo jike lile likawekwa Kitoibi pale na fingo dume likawekwa Mkwaja kule, maana ndo alikuambiwa atatokeana kule kuja kupigana vita. Mafingo yale yakawekwa. Jamani, wanajua masuala ya kiganga wanajua fingo linapowekwa lawekwaje. Fingo lazikwa chini, na fingo likizikwa chini huwa haling'olewi. Lilizikwa Kitoibi. Lakini baada ya yule bwana hakupata jeshi kule ya kurudi, watu wakaona tu kibibi katusaidia. Sasa watu wakafanya kazi ya kwenda kuomba, yani ukiomba na matatizo yako akusaidia. Lakini hakuletwa jini pale, watu kuja kuwekwa jini aombwe. Paliwekwa fingo, watu wakaamua sasa kule mbali, alafu kwa wageni nao watakiwa wapelekwe kule, wengine watoka bara waoga kuvuka pale, tufanyeje? Ambaye kibibi kasema ataka kuhama, maana kule yuko peke yake. Siku zote ulikuwepo huko huko shehe. Sasa kilichohamishwa ni fingo, alihami. Kilichohamishwa ukavunjwa kule, ukajengwa kibanda pale. Kibanda kile kilojengwa, watu ikawa kama kazi, desturi ni ile ile. Lakini hakuna aliwahi kukutana na kibibi hata siku moja. Akili tu watu wanaocheza nazo. Hauwezi kung'amua hata mara moja, labda nkung'amulie kama hivi ngivi ngivi. Sasa amkeni tena, tuamke sana. Sasa leo yaambiwa kwamba eti mimi nimevunja ule mzimu maana utanzuru. Nimevunja maana ile ni sehemu ya ibada, na ibada ile baba yangu mimi alishiriki au pesa zake ndo zilijenga kibanda kile chini ya usimamizi wangu. Kwa hiyo pale pakifanyika ibada, mzee fungu analipata huko alipo. Ndio maana Mungu aliponiletea sahali mimi ya kubadilika, nikaona kwamba na jambo kubwa la kulifanya, basi nijinusuru mimi nafsi yangu na nimnusuru mzee wangu. Ule msikiti nitauvunja, na nikaenda uvunja kweli. Watu hata yule kibibi atamtambua. Jamani, hakuna kibibi nitakayemtambua mimi, wala wewe huna kibibi utakayemtambua mpaka wafa wewe. Hutoniona mimi nikafanya chochote, kwa sababu siri ya pale nilikuwa naijua ni mimi, wewe huijui. Ndio maana ukaambiwa wewe siri ya kiganga anaijua mganga, hata wewe ukaenda Bungwe huijui. Taireni waganga, taireni waganga, kilingeni kumwaga mchele ndio ada ya uganga. Hujui maana yake. Kilingeni kumwaga mchele ndio ada ya uganga. Wewe Mkilemba, sikiliza vizuri, ukichukua ule mchele ukimpelekea mganga, alafu mganga anachukua ule mchele ataumwaga chini. Yaani ile wewe kuchukua ule mchele na kumpelekea mganga, kwamba wewe hadhi yako inalingana na ule mchele. Kama hujui kufungua leo na Hadhi yako inalingana na ule mchele. Kwa hiyo mganga anapochukua ule mchele akaumwaga chini, yani anakutambulisha kwamba wewe utabaki kuwa chini tu, hujijui. Na kama sivyo hivyo, atoke mganga aniambie maana yake ya vile nini. Au wewe unafanyishwa vile mkilemba, jitambue wewe maana yake vile nini. Jiulize, ule mchele umekosa nini? Ule kasema sikupikwa uliwe. Ndio maana kaambiwa kilingeni kumwagwa mchele ndio ada ya uganga. Yani wewe hadhi yako iko chini, yani hii ndio ada ya uganga, huwezi kuwa juu ya mganga na utaendelea kutumwa. Ndio maana wamkuta mtu wewe baba yake uliomzaa hakuheshimu, lakini mganga ampigia goti. Angalieni mtaona. Lakini hii si haki. Haya ni mambo tofauti kabisa. Sasa asielewa na wala hatoelewa tena, asiyejua wala hatojua tena. Mimi niseme kwamba nilipofikia hapa panatosha. Kama yupo mwenye swali aje aniulize, namkaribisha. Wa hadha, salamu alaikum.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Intaha al-amr. Hakadha. Ukamilishe. Naam, amemaliza Bwana Abubakar Ibn Akida maarufu Marunde. Kumbe ndugu yangu wa Marongo, nasikitika jamani, wa Marongo sisi sio mchezo, tuonee vipi? Akina Mombasa wote ndugu zetu hawataki tuna minazi yao. Mwenye swali tumkaribisha.
Za watu ushazifanya.
Kama wewe una swali,
Za wote labda.
muda upo, tunaomba muje muulize maswali, kwa sababu kutokana na mheshimiwa hapa dakika zimebaki kidogo, tunataka tufunge huu muadhara wa salama. Naam.
Labda mimi sina swali, nilikuwa naomba niwaambie tu wenzangu, maana ya kuja na kukaa pale, mimi nilikuwa na safari na nilikuwa na kikao pamoja na diwani, lakini sasa tulikuja hapa kwa sababu wa mabwana walipata kibali cha muhadhara kwa muda wa siku mbili, jana na leo. Kwa hiyo wamefanya, lakini pia na upande wa pili nao walipata kibali, walikuwa na shughuli yao. Sasa tu tukaona tutulie, ili kama kuna mtu yoyote ataleta vurugu, basi tuwaite askari kutoka Pangani waje wachukuliwe, kwa sababu wale wana kibali chao na hao walikuwa na kibali chao ambacho wafanyika leo. Kwa hiyo ninachokawaomba wenzangu, mlioyasikia, mtu anaamua jambo kulifanyia kazi yeye mwenyewe, lakini sije mkaondoka hapa mkaenda mkapigana mkapeana vijembe. Tahadhari na kiasi wenyewe akina wao ndio wepesi sana. Mwanzo ukatoka hapo mkaenda kutafuta mambo mengine. Lengo ni kwamba mtu kaelezwa, mtu alichokielewa mwenyewe akakifanyia kazi. Lakini mwingine naye pia akaja akatoka akampiga mwenzie kijembe, hatima yake pakaja vurugu. Lakini pia swali ambalo napenda kumuuliza Bwana Boka, ambaye yeye asema ni Dr. Kindo alikuwa na baadhi ya vitu kavichoma, lakini nimeona mapembe pamoja na nguo. Hivi napo atavichoma au bado kaviweka kama akiba?
Wakina mama tafadhalini, mnatupandisha mashetani. Bwana Bakari, mikoba umeichoma, mimi naongeza mzimu umeuvunja, acha haraka zako. Sasa hizi nguo vipi baki ndio utanipa mimi au vipi? Hilo swali limetoka kwa mheshimiwa. Mzee hata kuuliza, naomba ulijibu hili kwanza. Hizi nguo vipi?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Mimi nafahamika, wengi wananijua hapa. Naam.
Tuonyesha mashetani wengi, lakini nasikia kibibi waga anapanda kwenye kichwa cha watu. Sijamuona kibibi akapanda, nataka anionyeshe kidogo kibibi anapopanda atembea, nasikia mna mkongojo.
Kwa haraka haraka, muda umekwisha. Tumheshimu kiongozi wetu wa kijiji.
Mwenyekiti, mimi naombi ombi langu, hata kama itakuwa muda wetu wa kibali mwenyekiti umekwisha na watu itakuwa bado wana maswali, tunaomba wewe muda huo ubebe, yani watu waendelee na maswali, maana huenda wakinikosa hapa kwenye maswali huenda ikawa sipatikani tena. Kwa hiyo hilo ombi langu kama kiongozi wa serikali, na hapa tuko shwari na amani, wewe unaiona inaendelea. Kwa hiyo swali ambalo ninalokujibu mwenyekiti, ni kweli mikoba nimechoma, mapembe yote nimeyachoma
Waswahili wa Pwani.
Na hivi vijipembe vya mbuzi hivi vijipembe vya mbuzi sasa hivi muulizeni mjomba Ali, maana ndo aloniletea nikaviunda. Sasa sijui kavipata.
Na hichi kichupa itakuwa cha dawa kutoka kwa Dr. Omari. Chupa la madawa.
Mimi nimeunda tu hivi.
Ulosoni.
Mimi nimeviunda tu hivi. Na ndivyo tunavyoviunda, tunavyowatolea humo majumbani mwenu, tunavyowatolea humo shule wanapokuta watoto. Ni hivi.
Haya, sawa.
Sasa hizi nguo mwenyekiti,
Tuomba mafuta taa.
nitazichoma. Nitazichoma. Kwanza niwaambie kitu kimoja. Nguo si tunguri. Hilo tulijue. Halafu hizi nguo ungekushazichoma muda, lakini kulikuwa na stop. Stop hii nilipewa kwenye vyombo vya habari kwamba tunahitaji na yale mavazi, halafu tuonyeshe ile action ambayo mliokuwa mkiifanya. Kwa hiyo nilipoona wametaka hivyo, na sio hapa Morogoro, na bado sijakwenda kwa sababu bado niko busy na humu, lakini natakiwa niende Morogoro na nikafanye kama hivi tulivyofanya hapa, na ikiwa moving inachukua na inarushwa kwenye televisheni Imani live. Ndio maana mwenyekiti, hizi nguo ikawa sijachoma, lakini vitu vyote nimevichoma. Swali la sema naye, yeye hakuwa na swali, ila akataka kumuona kibibi apandaje. Lakini sasa nikwambie kidogo, sema naye ungenifuata pale wakati wale majini wameongozana, kwa sababu hapa kibibi akaja lazima umdake, maana nitakwenda nyuma nyuma. Alafu hapa patakiwa marashi na halikadhalika hakuna, lakini wale majini wale wasela wale waja popote pa. Kwa hiyo jiandae, njoo nyumbani au popote nitakuitia.
Swali jingine. Swali jingine. Swali jingine. Kina mama kibali hamkuchukua nyinyi, kibali tumetoa wenyewe, tuomba mtulie. Tuliwaita tu. Umeacha kufanya ngoma na kuna wanao wa kishetani. Je, hawa umeacha yatima? Mzee, una watoto kumbe? Hawa watoto kishetani, hawa watoto wa kishetani uliowapunga umewaacha yatima?
Sawa. Jini kasafiri kaenda Kinani, kasafiri kaenda Kinani, mwana siye baba taenda kwa nani?
Allahu akbar.
Sasa mimi niwaambie kitu kimoja, hao wanangu, naombeni munisikilize vizuri kama mwanisikia.
Wanao
Mimi bado ni baba yenu, lakini baba yenu mimi nimesilimu. Maana mimi na nyinyi ni kwa sote majini au mashetani. Sasa basi, shetani wangu mimi kasilimu, au niseme shetani mie nimesilimu, kwa sababu mimi ndo nilikuwa baba yenu mkubwa, na mlikuwa mkitaja majina, sharti mumtaje Kindo au mumtaje mimi baba yenu mkubwa, maana ndo ninawapunga. Sasa ikiwezekana, yani ikiwezekana ni bora unyuti tu, yani usijiwe, yani usijiwe tu kabisa, kwa sababu hapa nishatangaza kwamba Kindo ilikuwa ni nafsi yangu. Sasa nikisema hivyo, ina maana itakuwa na huyo mwanangu pia ni nafsi yako, lakini nafsi yangu mimi imebadilika. Sasa nakushauri na wewe ibadilishe nafsi yako kabla Allah hajakuhitaji.